Yako wewe.
Mpira uingiliwe na serikali.
Mashabiki wa Yanga sio soma ndio waliogoma kwa sababu.
Mpira uingiliwe na serikali, Mandala.
Nisikilize.
Serikali haihusiki.
Tanzania sisi, Tanzania. Ili itwe Tanzania kuna Simba na Yanga.
Sawa.
Unaelewa vizuri? Sisi ili tuitwe Tanzania kuna Simba na nani? Na Yanga. Na Tanzania sisi tumetawaliwa na amani na upendo kwenye nchi yetu. Hivi vilabu vya Simba na Yanga miaka yote nenda rudi, hakuna klabu kinachofuata sheria wala kanuni. Nisikilize.
Hebu rudia kauli yako.
Hivi vilabu vya Simba na Yanga miaka yote nenda rudi, hakuna klabu kinachofuata sheria wala kanuni. Na ndio maana ukimsikiliza Mangungu kasema kuna kanuni zaidi ya 54, kwa nini ang'ang'anie kanuni moja?
Ukiwa na maana gani?
Hivi ulimuelewa anamaanisha nini? Kuna kanuni ngapi Yanga wanazikanyaga? Wewe unajua kanuni ngapi Yanga wanazikanyaga?
Ndio tuambie wewe.
Kuna sheria ngapi Yanga wanazikanyaga?
Tuambie wewe Mandala.
Hivi unajua wewe?
Tuambie wewe Mandala.
Nilishai kuongea hili swala, tabidi nirudie kwa manufaa ya nchi na kwa manufaa ya Tanzania na kwa manufaa ya mashabiki wa Yanga ambao hawajasoma, hawana elimu na wakimbizi. Maana mashabiki wa Yanga makimbizi, hawana ndui, hawana namba za NIDA, hawana vitambulisho vya kula, ni wakimbizi, na ndio maana washazoea nchi zao vita. Ndio maana serikali ikiwa inahutubia na tafuta amani solution, oh hapo nje hatuchezi kwa sababu ni wakimbizi.
Twende tupe hizo data unazosema.
Ni start kabla ya data, lazima nchi ijue. Kuanzia leo naomba nini kitengo cha uhamiaji kifuatilie shabiki wote wa Yanga waliovaa jezi ya Yanga. Tuna wasiwasi na mashabiki wa Yanga ni wakimbizi, sio wa Tanzania. Ni watu wasiotaka amani ya nchi.
Kwa sababu wamegomea dabi.
Nisikilize, unapongelea nchi ya Tanzania unaongelea Simba na Yanga. Unapongelea nchi ya Tanzania unaongelea dabi ya Dar es Salaam Yanga Afrika pamoja na Simba Sports Club. Nirudi nyuma kidogo. Kuna dabi iligairishwa mwaka 2021, unaikumbuka?
Of course naikumbuka vizuri.
Marefari na malezimeni walikuwepo uwanjani kiasilimia kubwa, Simba atakuwa pewe pointi 3. Uongo kweli?
Sahihi.
Kweli uongo? Waandishi jibu, sio nichambue, tuache hapo unafiki.
Wewe chambua.
Hapo tulikuwa tuache unafiki pembeni.
Watatujibu kwenye message hapo chini.
Simba ilienda ilipeleka timu uwanjani, ilikuwepo marefari na malezimeni walikuwepo.
Sawa.
Kikanuni za kimpira Simba atakuwa pewe pointi 3.
Watatusaidia kwenye comment hapo.
Mechi iligairishwa, unakumbuka?
Nakumbuka vizuri.
Na tarehe kapangwa, unakumbuka?
Hilo tunakumbuka.
Ulisikia shabiki wa Simba anasema hatucheze? Ulisikia?
2021.
Unajua, nauliza swali hata kunipoteza. Ulisikia shabiki wa Simba anasema hatuchezi? Ulisikia 2021? Jibu, mnakuwa waandishi ndio shidani, waandishi machawa nyinyi.
Ngoja Mandala.
Ulisikia mashabiki wa Simba anasema hatuchezi?
Tutasaidiwa kwenye comment hapo chini.
Sio tusaidiwe.
Kwenye comment hapo chini.
Elewesha dunia elewe mwandishi. Usiseme wao ulikuwepo Tanzania hapa. Nimeuliza swali 2021 mechi iligairishwa na Simba ilikuwa na haki ya kupewa pointi 3 kwa sababu refa na Malizimeno alikuwepo. Hiyo Yanga anadai pointi 3 kikanuni za kimpira, na ndio maana Takasi alivyoenda mechi faili lao limetupwa. Faili la Yanga halina fact yoyote kwa sababu.
Walilalamikia zaidi nini?
Nisikilize, wameenda kafu, wanadai pointi 3, tumeonewa.
Walilalamikia nini? Walilalamikia nini?
Wakaambia okay sawa, tunaomba proposal ya bodi ya ligi yenu tuone. Walikuwa nayo?
Yanga walilalamikia nini?
Jibu swali, walikuwa nayo na taarifa kama Yanga walikuwa nayo.
Mimi sikumbuki.
Ukumbuki bwana, kwani Yanga walivyoenda uwanjani marefari walikuwepo?
Tuambie wewe.
Huyo huyo anatumika, marefari walikuwepo?
Tuambie wewe. Tuambie wewe.
Nijibu wewe.
Mimi sikuingia ndani ya uwanja.
Walifari walikuwepo hajakuwepo? Makamesa alikuwepo hajakuwepo? Hajakuwepo. Tafsiri sahihi mechi ilikuwepo hakuna. Lakini mechi ya 2021 marefari walikuwepo, Makamesa alikuwepo, Malezimani alikuwepo. Simba imegairishwa mechi kitafsiri za kimpira, Simba atakuwa apewe pointi 3. Simba alipewa pointi 3? Hakupewa. Haya, kama hakupewa, ulisikia shabiki wa Simba anasema tucheze. Tarehe ikapangwa na dabi ikachezwa kwa sababu mashabiki wa Simba ni wa Tanzania, tumezaliwa Tanzania, tushazoea amani, tunajua kuna vitu kwa vifuate nini busara. Hawa mashabiki wa Yanga unaona kina Kidevu, sijui kina nani, Kizinga sijui nani, sio wa Tanzania. Yule Mandevu Mkongo kavuka mpaka.
Apite hapa tumuone basi.
Uchebe yule ni Mkongo ana ndui, atiguzwe ndui ana Kizinga, asije.
Bana Uchebe pita bana watuone.
Meshaonge kaondoka, asije. Nilisema ya mambo.
Apite mgongoni.
Kila mtu anaongea fakti zake. Kama inamuuma atafute media aongee huko. Yule Mchebe Mkongo kavuka mpaka kaja Tanzania, Kizinga Mburundi kavuka mpaka kaja Tanzania, Godi Yanga yule Masai si kabila gani kavuka kaja Tanzania.
Tulikuwa naomba tumuone kidogo Uchebe.
Nisikilize mna. No. Wewe unatumika. Wewe unatumika.
Sawa, twende bana Mandala.
Basi tulia nisikilize. Kwa hiyo wale wote unaoona sio wa Tanzania, ni wakimbizi washazoea nchi zao vita. Mashabiki wa Yanga asilimia 89.9 sio wa Tanzania, wakimbizi wameshazoea nchi zao vita.
Mandala, dabi ipo hakuna?
Tulia.
Dabi ipo hakuna?
Tulia kwanza, ngoja. Kwa nini nasema amezoea vita? Wewe unajua kwa nini mawaziri wameenda pale? Unajua sababu ni nini?
Hatujui.
Waziri wapi unazungumzia?
Ajenda waziri kwenye kikao pale, waziri wa michezo.
Kaenda waziri ndio.
Naibu waziri wa michezo alienda hajaenda? Waziri wa habari alienda hajaenda? Tafsiri yako unajua ni nini?
Maana yake ni nini?
Hatujui.
Kwa sababu Yanga ina makosa, Simba na makosa. Nisikilize tafsiri, bodi ya ligi na makosa, TFF na makosa. Tunatafuta solution kwa sababu nchi yetu imejaa na amani, tupate solution, dabi ifanye nini? Ichezwe. Si ndio? Kwa sababu nchi yetu imejaa na nini? Na amani. Imeitwa solution ipatikane, dabi ifanye nini? Ichezwe. Wao mashabiki wa Yanga kwa wakimbizi wameenda nje na mabango yao, hatuchezi kwa sababu nchi zao chanzo ya nini? Vita.
Na Engineer Hersi
Sikiliza, nisikilize, naiomba serikali, naomba na sekta ya uhamiaji, mashabiki wa Yanga wachunguzwe wote kwanza, hawana ndui, hawana namba za NIDA, hawana vitambulisho vya kupiga kura. Hata juzi kwenye kupiga kura hajaenda kujiandikisha kwa sababu sio wa Tanzania.
Geuka na huku akuangalie basi.
Lazima asikie, nchi ijue. Mashabiki wa Yanga wengi ni wakimbizi, wavamizi wamezuia nchi za kwao huko vita, wanataka tuletee sisi vita. Na mshindwe katika jina la Yesu. Tunaenda kufanyia maombi kwa kuhani Musa. Nchi yetu sasa haijazoea vita hii. Hii nchi ya amani, serikali inataka solution, dabi ichezwe. Taka nisikilize. Taka wasitake, dabi itachezwa. Wakubali wasikubali, dabi itachezwa. Aliyokataa dabi sio uongozi wa Yanga na wala sio Yanga. Wachezaji wa Yanga wanataka dabi ichezwe, viongozi wa Yanga wanataka wachezaji wacheze, ila wakimbizi wa Yanga ndio wataki chaji.
Engineer Hersi alitoa kauli na kusema kwamba msimamo wao ulikuwa ni ule ule na Alex Ngai
Upi? Wewe ulishawahi kumsikia engineer anasemaje? Usimezeshe maneno engineer. Ulishawahi kumsikia anasema hatucheze? Jibu.
We rafiki yake na engineer tunakujua.
Jibu swali rafiki yake. Nitafutie clip inaonyesha engineer anasema asicheze dabi.
leo alizungumza
Kasema hivi engineer, nipo kwa ajili ya maslahi ya wanachama wa Yanga, sio wakimbizi.
Alikuwa anamaanisha nini?
Sio wakimbizi.
Alikuwa anamaanisha nini?
Pale kuna different, two different.
Ongea kauli yake.
Kuna wakimbizi afu kuna wanachama wa Yanga.
kwenye maslahi
Hao wanaosema hatuchezi ni wakimbizi. Wanya Yanga wenyewe wanataka dabi ichezwe. Kwa hiyo yupo kwa ajili ya maslahi ya wana Yanga ambao wanataka dabi ichezwe, sio kwa wakimbizi kina Kizinga, sio wakimbizi kina Godi Yanga, sio mkimbizi Mwalimu Yanga, wale watu wakimbizi.
Engineer Hersi ni kama ameungana nao
No, Engineer kaungana na wanachama wa Yanga wanaojitambua, wanaojua sheria na nchi, haki za nchi yetu.
kama nani hawa?
Na ndio maana akasema nipo kwa ajili ya maslahi ya wana Yanga. Kwa hiyo dabi itachezwa. Nisikilize, hii kauli shikeni. Dabi itachezwa na wakimbizi watafute sura zao pa kuziweka. Halafu sisi tukienda taifa hatuendi kuimba, hatuchezi, tunaenda taifa kuishangilia timu yetu inacheza Al Masry.
Mandala, kukumbushana sio mbaya, kukumbushana sio mbaya. Kwani kiini hasa cha huu mgogoro mpaka leo waziri mwenye zamana kaamua kuwaita viongozi wa TFF, bodi ya ligi, viongozi wa Simba na Yanga? Kwa kutukumbusha tu sio mbaya, na anayetutazama. Kiini hasa cha huu mgogoro ni nini?
Narudia tena, kanuni za mpira zipo zaidi ya 54. Na hizo kanuni za mpira wanaongoza kuzivunja Simba na Yanga. Nakuuliza swali rahisi. Ulishawahi kuiona Yanga au Simba inacheza saa 8? Ulishawahi kuona?
Ndo majibu na
Jibu, no. Acha hapa siasa. Umeuliza masamba na mimi unijibu. Ulishawahi kuiona Simba au Yanga inacheza saa 8?
sawa,
Acha kutumika. Umetaka tuongee fact. Ulishawahi kuona Simba Yanga anacheza saa 8?
sijawahi kuiona.
Kwa nini zisicheze?
Sijui.
Na Mungu, kwa nini zisicheze? Moja ya uvunjifu wa kanuni wanazikanyaga. Kwa hiyo wavunjifu wakubwa wa amani Tanzania wa kanuni Simba na Yanga. Na kuuliza swali lingine rahisi. Sijui labda ulikuwa mdogo. 2017 unakumbuka? Simba anachukua, Yanga anachukua ubingwa, unakumbuka? Ukumbuke Kagera Sugar alimchezesha mchezaji ana kadi tatu za njano. Kisheria atakuwa Kagera apokonye point apewe Simba Sports Club. Uongo kweli? Jibu, nyinyi watu wa mpira. Timu kachezesha mchezaji kadi tatu za njano kwa fanyeje? Ipokonywa pointi 3. Kagera kweli kapokonywa pointi 3. Nisikilize vizuri. Bodi ya ligi ikaona Simba inachukua ubingwa, wakakanyaga kanuni na sheria, wakampokonya tena Simba point, wakamrudishia Kagera, Kagera akachukua nini? Ubingwa. Kukanyaga hiyo nini? Hiyo Yanga hiyo.
2000 ngapi hiyo?
2017. Narudia tena nyingine, narudia tena nyingine. Kitaalamu, tunarudi kitaalamu.
Wewe ongea tu.
Mwekezaji anatakiwa awe mwanachama wa timu fulani. Mfano Mo Dewji, Mo Dewji ni mwanachama wa Simba Sports Club, si ndio? Kwa hiyo Mo kikanuni hatakiwi kudhamini vilabu vingine vinavyoshiriki ligi moja kwa sababu ni nini? Ni mwekezaji afu ni mwanachama. Ndo Haribu JSM. Haribu JSM sio mwanachama wa Yanga. Jibu, hana kadi ya wanachama wa Yanga. Achani siasa, kadi anayo. Na akisema anasema Yanga bingwa, huyo anasema Yanga bingwa anadhamini na timu nyingine za ligi kuu. Unajua anaashiria nini?
Kanuni inakataa hivyo.
Kanuni inakataa kwa sababu kuepusha sheria, yani kuepusha upangaji wa nini wa matokeo, kwa sababu huwezi kuwa mimi mfano kama mimi si Simba, si shabiki wa Simba, alafu mimi ni bilionea sasa. Nidhamini Simba alafu nidhamini na vilabu vingine, siwezi kupanga matokeo.
Sasa kama kanuni